Na maneno na mtu yeyote. Wakienda Kitale they settle there na kukaa vizuri. Wakienda Loitoktok they settle na kukaa vizuri. Wakienda Mpeketoni wanaketi vizuri. Tunaomba hiyo jamii pia iheshimiwe, ipatiwe nafasi kama jamii zingine, itafute mali, i-invest pahali wanataka kuinvest. Hata wakitaka kuoana huko wazae watoto wapewe nafasi waoe wengine, ndio hii Kenya ikuwe moja. Mimi naomba jamii zote tuoane. Tunataka kuwa na Kenya moja ambaye haina jamii hii na jamii ile. So hiyo maneno ya kutisha watu, Bwana Murkomen, hatutaki. Hakuna haja. Instead ya kutisha Rais Uhuru Kenyatta, kuja kwanza ukamate wale waliua Reverend ya PCEA hapa Nakuru, upeleke kotini. That is the work you should do. As we speak, watoto 23 every day wanapotea. Nimeona msemaji wa polisi akisema ati hakuna shida, ni vile social media inaeleza sana ndio wanaonekana kama ni wengi. 23 children missing every day for the last 2 years. That is over 10,000 young children. So tunataka wewe waziri wachana na Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta alistaafu, ako kwake Shaweli na kula mali yake na wajukuu. Alifanya kazi yake akaenda nyumbani, akapeana nchi bila matatizo. Huwezi kuwa ukipata shida kila siku unasema ni Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta na ako kwake utamuingilia na njia gani? Sasa Uhuru Kenyatta ndiye amefanya SHA isifanye kazi? Ni yeye. SHA inafanya kazi? Si Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndiye aliua Gen Z. Uhuru Kenyatta ndiye ameua PCEA Reverend. Sasa nyinyi muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Don't blame Uhuru Kenyatta for your failure. Alipatia nyinyi serikali muendeshe. Alafu mtapatana na raia huko mbele kwa debe. But for now, leave Uhuru Kenyatta to be. He is retired, but that does not mean he is tired. Ako na ruhusa ya kusema chochote kwa sababu yeye ni Mkenya. Na yeye pia alisema anasikiza ground. Si akisikiza ground lazima aongee. Aseme vile anasikia. Nyinyi mnasikiza ground? Mnasikiza? Muendelee kusikiza. Sitaki kumuuliza vile mnasema hapa ni kanisani. Sitaki kuuliza hapa ni kanisani. So please our people, mupendane na mkae pamoja. Majamii zote Nakuru mupendane. Hatutaki kusikia jamii inagombana na ingine. Na msisikize hiyo wanasiasa. Umeona wanasiasa pale magharibi wanapiga kelele ati hata rais asipopata kura ati wataiba. Sasa mtaiba kura ya Wakenya tukiwa wapi? Ati Tanzania na Uganda ilifanyika. Hii Kenya hapana Tanzania. Hii hapana Uganda. Hapa hakuna mtu anaweza tawala miaka 40, Wakenya hawezi kubali. It's not possible. So don't threaten people mtaiba uchaguzi. Kwa sababu hiyo ni kutisha watu na hakuna haja kutisha wananchi. Na kura hakuna mtu ataiba. Kura tutapiga na ihesabiwe hapo kwa polling station na mshindi atangazwe na ikuwe namna hiyo. So please relax and don't be worried.